Mambo manake la kupenda tukutane mondial. Asante.
Kupitia mahojiano maalum aliyoyafanya na Yanga TV, nyota wa klabu ya Wananchi Profesa Pacome Zouzoua amekanusha taarifa za yeye kuwa yupo mbioni kuachana na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Pacome pia aliongeza kuwa yupo fiti kwa 100% baada ya kupona majeraha yaliyokuwa yakimsumbua. Na Pacome aliumia kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC wakati Wananchi wanapoteza kwa jumla mabao 2 mbele ya wanalambalamba Azam FC. Na nikimnukuu Pacome akiwa kwenye mahojiano na mwanahabari Alwatan Abdulaziz alisema yafuatayo: kuhusu majeraha, kwa sasa nipo fiti kwa 100%. Ninajivunia kuwa hapa na mwalimu wangu wa viungo Taibi ananisaidia sana. Kiujumla ninaendelea vizuri sana na ninaweza kusema nipo fiti kwa 100%. Huu ni msimu wangu wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania. Niseme namshukuru Mungu kwa kuwa si rahisi kwa msimu wa kwanza kuzoea soka la hapa. Na naona maendeleo ni mazuri. Tunatakiwa kuchukua ubingwa kwa kuwa ndiyo malengo yetu. Najua ugumu upo, lakini tunajaribu kufanya kile tunachoweza ili tufanye vizuri. Ligi ya Tanzania na ligi ya Ivory Coast zina utofauti kiukweli. Ligi ya Tanzania ina mashabiki shupavu na wakweli na wana mapenzi na timu zao, tofauti kabisa na ligi ya Ivory Coast. Mashabiki wa Tanzania wanakuja uwanjani na wanasapoti timu zao. Hiki ni kitu ambacho ninakipenda sana. Lakini kwa Ivory Coast sio rahisi kwa mashabiki kuja uwanjani kutazama mechi. Naona uwepo wa mashabiki unaipa ligi ya Tanzania thamani zaidi. Na ikitokea labda ukaniuliza ligi ya Tanzania na ligi ya Ivory Coast ni ligi ipi ngumu zaidi, nitakwambia kwamba ni ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni ngumu sana, na kati ya vitu ambavyo vinaniumiza sana ni mimi Pacome Zouzoua ni kukosa mchezo muhimu sana wa hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao sisi Yanga tulicheza na Mamelodi Sundowns. Tulipaswa kabisa kucheza hatua ya nusu finali kwa maoni yangu, lakini japokuwa sikucheza, ila nilifurahi kuona kiwango cha wachezaji wenzangu wakionyesha viwango vizuri kabisa ambavyo vilinikosha kiukweli. Na baada ya mchezo ule kuisha, tulienda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Sasa baada ya zile penalty ambazo zilitufanya sisi tutoke, ni kuna video ambayo ilikuwa inasambaa ikinionyesha kama nilikuwa na shauku kubwa sana hivi. Acha niweke wazi labda ili watu wasinifikirie vibaya. Nilikuwa na shauku kubwa ya kuona Aziz Ki anapiga penalty na anapata, japo haikuwa hivyo. Na mwisho kabisa niseme kama mchezaji napata uchungu kuona wenzangu wanapambania timu alafu mimi nina majeraha. Hii ilikuwa inaniumiza sana, na ukizingatia mimi ni mchezaji wa Yanga, niwaambie tu mashabiki wa Yanga sasa na wale wapenzi wa Yanga, napenda sana jinsi wanavyoniombea nipone haraka ili niweze kurejea uwanjani. Kila nikienda uwanjani nasikia wakiniita Pacome, Pacome, wengine wakiniita Profesa. Hii inanifanya nizidi kuipenda Yanga. Lakini pia wananitumia ujumbe kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa hasa Instagram, na nikionyesha Instagram yangu hapa DM zimejaa sana, watu wengi sana wananitakia kila la heri ili niweze kupona na kurejea kazini, alafu niendelee kuipambania Yanga kutoa taji la ligi kuu ya NBC, ambapo tunapambana kuhakikisha basi tunaweza kulitetea tena kombe hili. Mchezo wetu unaofuata tunacheza dhidi ya Tabora United, na kama mwalimu Gamondi atanipa walau hata dakika 10 au 15 hivi, basi nitaonyesha kitu, kwa kuwa nina hamu sana ya kurejea uwanjani baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Mwisho kabisa niseme wananchi, nashukuruni sana na asanteni kwa dua zenu ambazo zimenifanya nipone na nimeweza kurecover kwa 100%. Nimshukuru Engineer Hersi Saidi, mwalimu wangu wa viungo Taibi na benchi zima la ufundi, lakini na management ya Young Africans. Haya ndiyo maneno aliyozungumza mchezaji Pacome Zouzoua baada ya interview aliyoifanya kupitia Yanga TV na mwandishi Alwatan Abdulaziz. Lakini mwisho kabisa Pacome aliongea Kiswahili akiwashukuru wananchi.
Mambo manake la kupenda Tukutane Mondial. Asante.